Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala man jaa bitawhid wad-din Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Imepokewa kwamba mmoja katika shuara wa zamani aliwahi kualikwa katika meza ya umara aende akapate na wao chakula, na bila shaka meza ya umara ni meza ya maprince, watu wakubwa. Wewe ukiitwa pale kwenda kupata na wao chakula, watakikaniwa mlo wako uwe mlo wa heshima, mlo wa adabu, usilete aibu mbele za wale watu. Huyu alipokuwa pale, kwa bahati mbaya, bila kukusudia, ile glasi ameishika namna hii ya kinywaji, kabla aipeleke mdomoni, ile glasi ikamponyoka ikamwaika chini, watu wote wakawa mwangalia yeye. Basi sasa ile mauqif ikawa ni mauqif inayompatia shida, inaitwa mauqifun muhrij, inampatia shida mpaka mbele za watu, tena watu wakubwa, mimi na mwaga mwaga majuisi. Lakini kwa sababu ya utumizi mzuri wa akili, kwa sababu ya uhodari wake na kufahamu kwamba yani nikitumia akili wangu naweza kutoka katika hili tatizo, alisema baiti mbili katika shairi. Baiti mbili hizo zilimfanya akatoka katika ile shida ambayo ilikuwa yuiona kwa haraka haraka. Pale pale baada ya juisi kumwagika, alisema sharibna sharaban tayyiban inda tayyibin kadhaka sharabu tayyibina yatibu sharibnaha wa alqaina ala al-ardi fadlatan kadhalika walil ardi min ka'si al-kirami nasibu. Alizungumza maneno haya. Mafuhumu ya maneno haya ni kwamba sharibna sharaban tayyiban inda tayyibin, tulikunwa kinywaji kizuri mbele ya mtu mzuri, yani yule aliyemwalika. Akaendelea kusema kadhaka sharabu tayyibina yatibu, hivyo ndivyo ilivyo, ukiitwa na wazuri vinywaji vyao navyo pia vinakuwa vizuri. Kwa hiyo kwanza akakisifu kile kinywaji, kisha akamalizia sasa kwa kusema sharibnaha wa alqaina, ama sharibna wa alqaina ala al-ardi fadlatan, tulikunwa halafu tukamwaga mengine katika ardhi kwa maksudi. Na yeye imemweka bahati mbaya, lakini katika abiati akajifanya kwamba alimwaga kwa makusudi. Ehe, kwa nini umemwaga kusudi? Akamaliza kwa kusema walil ardhi min ka'sil kirami nasibu, hii ardhi ikiwa kinywaji ni cha watu wakubwa, pia nayo hulia ngoa, ikasema jamanini, basi hamuniganyii na mimi hata kidogo. Akimaanisha aliihurumia ardhi yeye, kwamba ardhi nao pia yatamani kile kinywaji cha wakubwa, ndio maana akamwaga kidogo ili ardhi nayo ipate kufurahika kwa uzuri wa kile kinywaji. Walioko pale wote wakafurahi, wakaona ardhi pia yatamani kinywaji chetu bwana, mpaka huyo amemwaga chini, ardhi ifurahike. Yani wakaona raha kabisa wale watu. Inasemekana baada ya hapo yule amir aliyekuwa amemwalika katika chakula, ikawa kila ukifika wakati wa chakula sasa yuko peke yake kwake, akiekewa mlo, kwanza huchukua ile glasi ya kinywaji akaimwaga katika ardhi, kisha huku akirejelea ile beti akisema walil ardhi min ka'sil kirami nasibu, hii ardhi ikiwa kinywaji cha watukufu nayo pia yatakaniwa ipate. Kwa hiyo ikaa naye kile kifika wakati wa kula, yuachukua yuamwaga kidogo, yuachukua yuamwaga, ili kukumbuka yale maneno kwamba yule alimwaga ardhi imetamani, na mimi namwaga ardhi imetamani, sisi ndo watukufu, lazima na ardhi tuifurahishe. Haya maneno malengo yake makubwa ni kwamba tujifunze matumizi mazuri ya akili. Unaweza ukawa katika jambo kubwa, lakini kwa matumizi yako mazuri ya akili, basi ukawa wewe utatoka katika lile jambo bila kupatwa na tatizo lolote. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametupatia akili, basi tuzitumieni akili zetu matumizi mazuri, tusiziharibu, Tusitumie vitu ambavyo vaharibu akili zetu, tuzibakisheni zifanye kazi yake ile ambayo Mwenyezi Mungu aitaka kumfikiria yeye na kuzingatia, na mambo mengine ambayo Mwenyezi Mungu ataka tutumie. Aqulu ma tasma'un, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.